Habari ya muda huu wana Success Path, mimi naitwa Ezden Jumanne, tunasema H1 Teach One. Ukipata kitu hapa unaenda kumfundisha mwingine, na hiyo ndio falsafa yetu kwenye Success Path. So H1 Teach One. Karibu sana. Jioni ya leo nataka niongelee jambo ambalo nimekaa nimefikiria sana na nimegundua kwamba kiukweli huwa kuna vitu vingi sana vinatupita kwa sababu tuko busy kwenye maisha. Sawa sawa. Sasa naamini kila mtu kuna kitu ambacho anajua kwa nini kinamfanya awe busy. Sawa sawa. Mimi, wewe, tuko tofauti. Kwa hiyo kila mtu kuna vitu vyake vinamfanya awe busy. Lakini katika huu busy tunasahau hata kupata nafasi kidogo ya kujiuliza kuhusiana na nini hasa kuhusu haya maisha tunayoishi. Ni nini kuhusu maisha, vitu vinavyotuzunguka. Sasa kuna maswali mengi sana. Nataka nikupe maswali zaidi ya 20 ambayo unatakiwa kujiuliza. Kumbuka hili litakuwa ni somo ambalo litakuwa linakuhusu wewe moja kwa moja. Ni kwamba mimi nimefanya kazi kuliandaa, lakini katika somo hili kumbuka tunafanya kazi wote kwa pamoja. Mimi nafanya kazi na wewe unafanya kazi, kwa maana kwamba kazi yangu imeisha kukuwasilishia, lakini sasa wewe unayepokea lazima uwe na karatasi na kalamu na uweze kuandika maswali yote ambayo nitakayouliza hapa, kwa sababu kila swali linanihusu mimi na kila swali linakuhusu wewe pia. Ukiweza kuyajibu maswali yote haya, naamini maisha yako yatabadilika sana. Tunakuwa busy, tunasahau fursa muhimu sana ambazo zinaweza kuwa ndani yetu wenyewe. Of course, kujiuliza maswali kuhusiana na wewe na maisha yako, hiyo ni fursa muhimu sana kwenye maisha yako. So tuangalie ni maswali gani ambayo nimeandaa leo hii. Karibu tena, kama ndo kwanza unajiunga, kumbuka hii ni Success Path. Mimi naitwa Ezden Jumanne, each one teach one. So karibu sana. Na nimesema leo hii nazungumzia maswali ambayo nimeyafikiria na kuona kwamba ni maswali muhimu na ni maswali ya msingi sana ambayo ukiwa kama unaishi na kichwa chako kinafanya kazi vizuri, lazima upate wasaa kujiuliza. Lakini ubize wa maisha haya tunayoishi sasa hivi ambao tunaita smartphone era, simu zimetufanya tumekuwa busy zaidi mpaka kusahau vitu vya msingi ambavyo of course ni kitu kama kujiuliza maswali. Sasa tunasahau hata kujiuliza kwa nini tunafanya tunavyofanya, hicho unachofanya leo, yani kwa nini unafanya. Huwa sidhani kama kuna mtu anakaa anajiuliza. Nafikiri kama ni shughuli tunazofanya, huenda watu wengi wanajikuta tu yani wamefungiwa kwenye kifungo kwamba natakiwa nifanye hiki ili nipate hela. Lakini huwa ukai hasa chini ukajiuliza, hivi kwa nini mimi nafanya hiki ninachofanya? Je, natakiwa nifanye hiki kitu au nisifanye? Na kama sitaki kufanya hiki, natakiwa nifanye nini? Huwa hatujiulizi. Sawa sawa. Lakini pia huwa hatujiulizi kwa nini we think how we think. Unajua kwa nini tunafikiria tunavyofikiria? Huwa hatujiulizi. Kuna mengi sana ya kujiuliza. Je, ushawahi kukaa chini na kuanza kujiuliza kuhusu tamaduni zetu labda kama Waafrika? Jamii zetu zikoje? Au tumeshawahi kujiuliza kuhusiana na masuala ya dini, kwa nini mimi nimezaliwa katika, okay, kwa nini mimi Muislam? Fine, nimezaliwa katika familia ya Kiislam, lakini kwa nini mimi Muislam? Au mwingine amezaliwa katika familia ya Kikristo, kwa nini mimi Mkristo? Je, natakiwa niwe Mkristo? Je, mimi nimezaliwa katika familia ya Kiislam, je, natakiwa niwe Muislam? Uislamu ni nini kwani? Okay, kwa nini kuna Wakristo? Ukristo ni nini? Unajua, au kwa nini nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo? Wale Waislamu ni kitu gani? What is Islam? Yaani ukijiuliza, ukafanya research, ukasoma, vitu vyote vitakuandaa kufikia sehemu fulani hivi, unaanza kuona picha halisi, sawa? Utaanza kupata wewe ni nani, kwa nini uko hapa, unatakiwa kufanya nini hapa, ukitoka hapa unaelekea wapi, na utakapoelekea utakwenda kufanya nini. Interesting. Sawa sawa. Kwa hiyo twende moja kwa moja. Sasa kuna maswali ambayo nimeandaa hapa. Naamini haya maswali nikiuliza, wewe yaandike haya maswali. Yani this is how it's gonna work. Kwa sababu wengi hatujazoea kujifanyia self assessment, hatujazoea kujifanyia kazi. Sawa sawa. Mara nyingi watu wakifanya kazi wanapokuwa wamesimamiwa wafanye kazi. Hata wengine wakipewa kazi, ndio maana wanapewa kazi hawaifanyi mpaka waanze kuwa pushed, mpaka wapigiwe simu, mpaka waanze kusimamiwa, wafokewe, ndio wanaifanya ile kazi. Sawa sawa. Ndio maana hata kwenye kazi nyingi, nafasi nyingi za kazi zinazotangazwa, watasema labda vigezo zile qualities za mtu anayemtaka, lakini katika hizo huwa kuna moja inasema you have to be able to work without supervision. Interesting. Now check this out. Sikiliza haya maswali. Tafadhali usiwe unayajibu hapa hapa. Yaani usiyajibu hapa sasa hivi ninavyokuwa nayasema, usiyajibu kwa sababu utakosa pointi kubwa sana.
Haya ni maswali ya kutafakari, sio maswali ya kujibu tu. Nikuuliza kwamba labda what is 1 plus 1? Ah, is 2, hiyo rahisi. No, sasa I want you to think. Write this question. Hata kama swali lenyewe rahisi hivyo niliandika la nini? Just write it down. Yani ukishaliandika ni tofauti kabisa. Do you know a quote saying an idea is not an idea till it's written? Wazo sio wazo mpaka liandikwe. Kwa hiyo ili wazo hili ulifikirie vizuri na ikuletee maana ya wazo lenyewe, inabidi uliandike. Kwa hiyo nasisitiza hapo, sawa sawa. So nitayauliza maswali yenyewe kwa Kiingereza, nitayauliza kwa Kiswahili pia, ili vyovyote vile kisha unapata kinachotolewa hapa. Swali la kwanza. What do I love doing? Mimi napenda kufanya nini? Liandike, afu kila siku yapitia ya maswali, angalia kama unajibu. Ukijiuliza kwa mwezi mzima ukagundua majibu ni hayo hayo, basi unaanza kujiona wewe kabisa uko wapi na wewe ni nani na unataka kufanya nini. Sawa sawa. Swali la pili. Who do I love spending time with? Napenda kuspend muda wangu na nani? Napenda kutumia muda wangu na nani? Napenda kukaa na nani mara nyingi? Swali la tatu. Are my actions guided by love or fear? Je, vitendo vyangu au matendo yangu yanatokana na upendo au hofu? Swali la muhimu sana. Unachofanya inatokana na upendo au kuna hofu ndio inakufanya ufanye unachofanya? Swali la nne. What brings me joy? Nini kinaniletea mimi furaha? Swali la tano. What would I most like to change about my life? Kitu gani kimoja ningependelea sana kukibadili kuhusu maisha yangu? Swali la sita. When did I last do something just for me? Lini ilikuwa ni mara ya mwisho kujifanyia kitu kwa ajili yangu? Au lini ilikuwa mara ya mwisho mimi kufanya kitu kwa ajili yangu tu? Lini? Swali la saba. What could I do today that would fill me with joy? Kitu gani naweza kufanya leo ambacho kitanifanya niwe na furaha sana? Imagine kila siku asubuhi unajiuliza hili swali. Imagine hili swali kwamba kitu gani nifanye leo ambacho kitanifanya mimi niwe na furaha sana. Ukakiandika ukatoka nacho kichwani nyumbani kwako. Imagine siku yako itakuwaje. Swali la nane. When did I last laugh? Lini ilikuwa mara ya mwisho nilicheka? Swali la tisa. Am I a better person today than I was yesterday? Je, leo hii mimi ni bora kuliko nilivyokuwa jana? Swali la 10. What could I do today to help someone else? Kitu gani nifanye leo ili kumsaidia mtu mwingine? We get through giving. Swali la 11. Do I treat myself with love and respect? Je, hivi mimi ninajipenda na kujiheshimu sawasawa? Swali la 12. Do I treat others with love and respect? Je, ninawapenda na kuwaheshimu wengine? Swali la 13. Am I following the crowd or do I listen to my inner guidance? Je, nina tabia ya kufuata kundi au ninasikiliza sauti inayotoka ndani yangu? Swali la 14. What would I do with my life if anything was possible? Ningefanya nini kwenye maisha yangu kama kila kitu kingekuwa kinawezekana? Kila kitu kingekuwa kinawezekana. Swali la 15. Is the life I'm living the one I want to be living? Je, maisha ninayoishi sasa ndiyo ambayo ninataka kuishi siku zote? Swali la 16. What would I do if I weren't afraid to be judged? Hivi ningefanya nini kama ningekuwa siogopi kuhukumiwa? Kuhukumiwa, kuwa judged, kuzungumza na watu wengine. Swali la 17. How could I inspire others? Nawezaje kuwahamasisha watu wengine? Swali la 18. When did I last do something outside of my comfort zone? Hivi lini ilikuwa mara ya mwisho nilifanya kitu ambacho kiko nje kabisa ya ratiba zangu za kila siku? Swali la 19. Do I allow myself to really feel the emotions? Je, huwa ninajiruhusu kusikia hisia zote ambazo zinanipata? Sababu watu wengi huwa wanakwepa hisia zao. Mtu anajisikia kulia lakini no, I'm not crying bro, I'm not crying bro, you know what I'm saying? I can't cry man, I can't cry man.
Swali la 20. What emotions am I afraid to show? Je, hisia gani ndani yangu ambazo huwa ninaogopa kuzionyesha? Swali la 21. What limiting beliefs are holding me back? Ni hisia gani potofu ambazo naona mimi zinanikwamisha? Is there someone I need to forgive? Je, kuna mtu natakiwa kumsamehe katika maisha yangu? Swali la 23. Is there a conversation I need to have? Je, kuna maongezi fulani natakiwa niyafanye? Swali la 24. Does my presence improve the lives of those I care about? Je, uwepo wangu unaboresha maisha ya wale ninaowajali? Swali la 25 na la mwisho. What do I need to let go of in order to move forward? Kitu gani natakiwa niachane nacho ili niweze kuendelea na maisha yangu? Sasa ndugu yangu, haya maswali nimeyasoma hapa na kuyasema, yanaweza yakaonekana kama ni rahisi sana kuyasema, lakini nataka nikwambie, kama ukikaa kwenye kioo ukawa unajitazama ukaanza kuuliza swali la kwanza mpaka la 25, mara nyingi haya sio maswali rahisi kuyajibu. Na mara nyingi maswali kama haya yanaweza kutuletea maumivu sana kwenye maisha yetu kabisa. Swali moja tulikipigwa hapa, ukweli ukiwa unajitazama kwenye kioo linakuletea pain, na ndio sababu watu wengi huwa wanayakwepa. Inaweza kukuletea hisia ambazo ukashindwa hata kuelewa nini kinaendelea. Na hizi ndizo nyakati unakuta sasa labda unahitaji msaada zaidi kwa mtu ambaye mwenye fikra zaidi, labda watu wazima au wazee wako ambao unawaamini au counselor, ili kuweza kukusaidia through the process. Ili kuweza kukusaidia through the process, ili kuweza kukusaidia kuchanganua na kujadili mambo, kwa sababu haya ni maswala tu katika maisha ambayo kama yakichanganuliwa vizuri unayaelewa, kwa sababu uelewa ndio unaotakikana hapa. Ndio yale wanasema kwamba hata ukiwa na tatizo unatakiwa uelewa fulani wa kuelewa kwamba tatizo lipo, lakini same time unakuwa realistic kwamba ndio nina tatizo hili, lakini natakiwa kujielewa kwamba mimi natakiwa niendelee kuishi. Kwa hiyo sitaki kuendekeza labda hisia za maumivu haya zikanikwamisha, labda hata zikaumiza hisia za wale wanaonizunguka na kuwapenda. Imagine una watoto afu unapitia kwenye maumivu fulani makubwa yanakufanya labda unashindwa kufanya majukumu yako ambayo utashindwa kuwahudumia familia yako na watu wote ambao labda wanakutegemea. Kwa hiyo ningependa sana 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 nisikie kutoka kwako. Na kukiwa kuna chochote cha ziada ambacho unaona labda kitahitaji discussion, utahitaji msaada wa chochote, unaweza ukanitafuta, namba zangu zitakuwepo kwenye description. Karibu sana. Success Path, each one teach one. Tafakari sana juu ya maswali haya. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine, kwani topic kama hii, kwa nini usimtumie ndugu yako? Kwa nini usimtumie ndugu yako? Bye bye.